Pendekezo langu la kwanza kwenye azimio la haki ya kamati ya haki ya maadili na madaraka ya Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Ester Bulaya na Mheshimiwa Halima Mdee, aya ya 8, maneno yafuatayo: vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 wa Bunge la Bajeti kuanzia tarehe ya azimio hili la Bunge na vikao vyote vya mkutano wa 8 wa Bunge isipokuwa siku ya mwisho ya mkutano wa 8. Maneno hayo Mheshimiwa Spika, naomba yafutwe na badala yake maneno yafuatayo yaingizwe: vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 wa Bunge la Bajeti, mkutano wote wa 8 wa Bunge na mkutano wa 9 wa Bunge. Mheshimiwa Spika, azimio langu namba 2. Kwenye azimio la haki la kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Halima James Mdee kwenye aya ya 8 maneno yafuatayo: vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 wa Bunge la Bajeti kuanzia tarehe ya azimio hili la Bunge na vikao vyote vya mkutano wa 8 wa Bunge isipokuwa siku ya mwisho ya mkutano wa 8. Maneno hayo Mheshimiwa Spika, naomba yafutwe na badala yake maneno yafuatayo yaingizwe: vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 la Bunge wa bajeti, mkutano wote wa 8 wa Bunge na mkutano wote wa Bunge la 9. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa kutoa hoja.
Asante, na waona waheshimiwa wabunge mkiunga mkono hoja. Lakini kwa utaratibu wetu sasa naomba niwahoji kama mnaliafiki azimio hilo lirekebishe azimio la kamati, alafu baadaye nitawahoji kama sasa mnakubali azimio jipya la kamati na mapendekezo ya kamati sasa kama yalivyo. Naanza na pendekezo la Mheshimiwa Juliana Shonza katika hoja yake aliyoitoa ya kubadilisha hoja aliyotoa Mheshimiwa Juliana Shonza kubadilisha azimio lililotolewa na kamati. Wanaoafiki waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Sasa naomba niwahoji hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kwa azimio aliloleta hapa bungeni pamoja na mabadiliko yaliyofanywa. Wanaoafiki sasa hoja hii na mabadiliko yake iwe ni maamuzi rasmi ya Bunge, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Katika kuhitimisha, niwashukuru sana kamati kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya wakati huu wa wikiendi, wakakosa muda wa kufanya mambo mengine. Asanteni sana. Lakini pili, waheshimiwa wabunge, kwa jinsi ambavyo mmepokea mambo haya na mlivyoyajadili, na nasema nawashukuruni sana. Ndugu zangu, hawa wabunge watatu ambao tumeshughulika nao kuanzia juzi ni wabunge wazoefu kama mlivyosema, na sisi tumekuwa nao katika uongozi hapa kwa bunge lililopita na hili, mimi nikiwa naibu spika, Mama Makinda akiwa spika, tulitumia muda mwingi sana wa kusema jamani, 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 jamani. Wote waliokuwepo ni mashahidi jinsi ambavyo tumejitahidi sana kwa hawa watu watatu. Lakini hapa ndipo tulipofika kwamba sasa lazima hatua zianze kuchukuliwa. Yaani katika kufanya hivi moyo wangu mweupe kabisa, si yani wala hakuna tatizo, kwa sababu inastahili. Yuko binadamu ambaye lazima umfikishe pale ambapo apate lugha anayeweza kuielewa. Maana lugha zingine hazieleweki, zingine zote hazieleweki. Kwa mwendo huu, kwa yule mwenye macho ambaye Angependa kuona vizuri, mtaona trend inavyoenda. Kwa azimio hili, manake mkutano huu wa 7 hawapo, mkutano unaokuja Oktoba wa 8 hawapo, mkutano wa Februari wa 9 hawapo. Manake ni kwamba hawa tunakutana kwenye bunge la budget linalokuja. Anayetaka kwenda popote pale na aende, na maamuzi yote yale yanayafanywe. Itakuwa ndio mwanzo wa constitutional crisis katika nchi hii. Kama mimi ni speaker hapa, tutarudi hapa na badala ya adhabu ya mwaka mmoja tutapiga tena miaka kadhaa, alafu tuone sasa kitachotokea. Hatuwezi kuvumilia sikuona bunge hili likivurugwa kwa namna yoyote ile, hatuwezi. Sasa Mheshimiwa Ali Saleh alisema kwamba yeye ndo alianzisha zoezi la kwenda nje kushauriana kwa ndugu zangu wa kambi ya upinzani. Sina tatizo naye yeye wala mtu mwingine katika hilo, ingawaje ni jambo ambalo kwenye kanuni wala halipo, lakini si lazima kila kitu kiandikwe. Katika kushauriana kwao, wengine wakawa wanaropoka wanavyotaka. Nichukue nafasi hii kuwapa onyo wachache. Nafikiri niwahi kusema kwamba majengo haya ya bunge yako so secured kiasi ambacho hatukukosi, na tuna ushahidi wa kutosha kwa watu ambao kwa makusudi walikuwa wakinitukana mimi mwenyewe binafsi na kusema maneno ya hovyo sana kwa bunge hili kwenye hayo mashauriano hayo ya Ali Saleh na wenzake huko nje. Natoa onyo na ushahidi tunao wa kutosha kwa Mheshimiwa Rhoda Kunchela kwa matusi na dharau alizokuwa akizifanya. Na niwaambie ndugu zangu, huu sio ubinadamu. Hamwezi kuunga mkono mambo kama haya. Hatuwezi kwenda hivi. Hatuwezi kwenda hivi Ali Saleh, hatuwezi kwenda hivi. Rafiki yangu Kubenea, hatuwezi kwenda hivi. Yako mambo lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kwenda hivi. Rhoda Kunchela, umekuja jana unanitukana mimi kweli? Nimekosea nini? Susan Kiwanga ananitukana. Anatukana bunge, anawatukana nyinyi. Mheshimiwa Katani Katani unatukana. Na hii Katani ni mara ya pili kwenye vitabu vyangu, rekodi za tabia mbaya zilizopitiliza. Tunalo tatizo. Kuna wakati ndugu zangu, kambi ya upinzani, kaeni mjaribu kuangalia njia zenu na baadhi ya mambo ya ovyo na muambiane, wekeni sawa. Hamwezi kutengeneza genge la kutetea maovu, yaani nyinyi mkawa kundi la kuwa kundi moja katika maovu. Mbona katika maovu Mungu mwenyewe hataki? Ndio maana tuna mwezi mtukufu. Yaani genge la maovu huwa halifaulu hata siku moja. Na nyinyi ni watu wema, mna watu wazuri sana na wafahamu. Najua wengi mnawiwa, mnapata tabu, mfanyeje? Mnaenda kama kundi, kwa sababu sasa tutafanyaje? Lakini lazima mfike mahali mwambiane, bwana wewe ukienda njia hii utaenda peke yako. Hatuwezi kwenda wote. Mimi naamini katika wema huu ambao mimi na imani na nyinyi na wabunge wenzenu na imani na nyinyi, mtakaa yale ambayo mnadhani kwamba tunahitaji na sisi kurekebika, mtuambie. Lakini yale machafu ambayo lazima yarekebishwe, lazima na nyinyi muwe na moyo wa kuambiana. Hawa wenzenu wanaambiana kama hamjui. Hawa wanaambiana. Sio kwamba wote ni wazuri hivyo, wanaambiana. Na nyinyi mjenge utamaduni huo. Labda mnafanya hivyo, basi ongezeni bidii.